Watoto wawili wa familia moja wameuawa na baba yao wa kambo na kisha kuwazika ndani ya nyumba wanayoishi. Jamani, haya mambo sijui yataisha lini. Jambo hili limetokea Tabora, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Bwana Richard Abwao amesema kuwa tukio hilo limetokea Jumatano, yani juzi, tarehe 17 katika kijiji na kata ya Usimba wilayani Kaliua. Sasa kamanda Abwao amewataja watoto ambao wameuawa kuwa ni Usia Yusuf pamoja na Samson Yusuf. Usia ana miaka 6 na Samson ana miaka 4. Mtuhumiwa aliwaziba midomo na pua baada ya kuwaua, halafu akawazika ndani ya nyumba na kukimbia. Na amesema kuwa chanzo cha mauaji hayo ni ugomvi wa kifamilia kati ya kwake yeye huyo mwanaume pamoja na mkewe. Yaani hasira ambazo alikuwa nazo yeye zinazohusiana yeye na mke wake ndio imepelekea mpaka kwenda kufanya mauaji kwa watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Malaika watu wa Mungu. Maana mmoja na miaka 6, mwingine na miaka 4. Ni watoto wadogo sana hawa ambao pia hawakijui kitu chochote. Na huyu baba alikuwa ni baba wa kambo. Sasa pengine amegombana na mke wake, kaona huyu kumkomoa, ngoja ni waue watoto wake, afu akawazika humo ndani ya nyumba na kukimbia. Yaani watu wana roho za kinyama, naweza nikasema roho za kikatili kupita kiasi. Maana mtu utajiuliza sasa hawa watoto walikosa nini? Kama alikuwa amegombana na mama watoto au amekosana na mama watoto, si ilikuwa amalize ugomvi wao na mama watoto, lakini tena vipi tena anaenda kupeleka kwa watoto? Ndo mambo ambayo tunayasema kila siku, ukatili dhidi ya watoto, na ni vitu ambavyo yani havipendezi, ukivisikia kiukweli vinaumiza. Na ndio maana kila siku nimekuwa nikisema kwamba watoto wetu kiukweli hawako salama. Hilo lazima tulijue kwamba watoto hawako salama. Mtu uko na mwanaume, unajua kwamba huyu ndo mwenzio, mkae, ndio baba wa watoto na mkabidhi, lakini mwisho wa siku anakuja kufanya jambo kama hili, kiukweli inakuwa inaogopesha na inasikitisha pia vile vile. Lakini bwana, kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu Geah Habibu, na usiache kusubscribe.